Rais wa Urusi Vladimir Putin ameboresha sera yake ya nyuklia ya nchi ya nje siku mbili tu baada ya Rais wa Marekani Joe Biden kuruhusu Ukraine kutumia silaha zilizotengenezwa Marekani kushambulia maeneo ya ndani ya Urusi. Hatua hii ni ishara kwa washirika wa magharibi wa Ukraine kuhusu madhara yanayoweza kutokea kutokana na tukio na kutoa msaada wa kijeshi. Kwa mujibu wa mabadiliko haya, Urusi sasa itazingatia shambulio lolote kutoka kwa nchi isiyo na silaha za nyuklia, lakini ikiwa imeungwa mkono na nchi yenye nyuklia kuwa shambulio la pamoja dhidi ya Urusi. Hii inapanua maana ya kile kinachoweza kuchukuliwa kuwa tishio kwa usalama wa Urusi. Urusi inadai kuwa Ukraine imetumia kombora la Marekani aina ya ATACMS kushambulia mkoa wa Bryansk ndani ya Urusi, jambo linalochukuliwa kama hatua ya hatari katika vita vinavyoendelea. Hii ni mara ya kwanza Ukraine kutumia aina hii ya silaha tangu Biden kuidhinisha matumizi yake. Msemaji wa Kremlin, Dmitry Peskov, alisema kuwa sasa Urusi ina haki ya kutumia silaha za nyuklia ikiwa itashambuliwa kwa kutumia silaha za kawaida, iwe ni dhidi ya Urusi au mshirika wake kama Belarus. Mabadiliko haya yanaongeza uwezekano wa Urusi kutumia silaha za nyuklia, jambo linaloongeza hatari ya vita vikubwa zaidi. Kwa upande mwingine, Ukraine inaendelea kupokea msaada wa kijeshi wa hali ya juu kutoka kwa Magharibi licha ya onyo la Urusi kuhusu matokeo mabaya. Urusi pia imeongeza mashambulizi yake dhidi ya Ukraine ikilenga miundombinu ya nishati hasa wakati wa msimu wa baridi unapokaribia. Hatua hizi zinajiri wakati rais mteule wa Marekani Donald Trump akijiandaa kuchukua hatamu ya uongozi. Trump ameeleza nia ya kumaliza vita hivi haraka ingawa hajasema jinsi atakavyofanikisha hilo. Kwa sasa, mabadiliko ya sera ya nyuklia ya Urusi ni sehemu ya mkakati wa kuwatisha washirika wa Ukraine na kuonyesha kwamba Moscow iko tayari kuchukua hatua kali zaidi ikiwa ataona inafaa. Mzozo wa Ukraine na Urusi unaendelea kuwa na hatari kubwa huku pande zote mbili zikionyesha nia ya kuongeza nguvu katika mapambano yao. Hatua hii ya Urusi kuboresha sera yake ya nyuklia ni ishara ya onyo kwa ulimwengu nzima kuhusu hatari za kuendelea kwa vita hivi.